Administration is planning to use the military to rig elections by intimidating voters in NASA strongholds from turning out to vote. Now, NASA's flag bearer, Raila Odinga, has also maintained that the alliance will pursue its adopt a polling station agenda as a strategy to guard its votes and prevent rigging. Jeff Kirui attended the NASA rallies in Nairobi and filed the following report.
For the second time in a week, the NASA brigade took its State House campaigns to Masinde Muliro grounds in Mathare, Nairobi County. NASA luminaries accusing the government of harboring plans to use the military to cause mayhem during polling day to intimidate and scare voters in NASA strongholds.
Tumeambia askari wetu, wanajeshi wetu wasijiingize kwa siasa, wasikubali wanasiasa ambayo tayari wanashindwa ati wajaribu kuwatumia. Wakae kabila wamekaa.
Wale askari tumewaambia msithubutu kwenda kuharibu kura, kwa sababu safari tumetembea, wananchi tumetembea nao na tunaenda kumaliza safari. Na liwe liwalo, tunajua tarehe 8 mwezi wa 8 Raila na Kalonzo watashinda hii kura.
Kwa hivyo tunataka tutoke kwa wingi sana, kwa sababu kama ni kuwashawishi Wakenya, tumewashawishi. Kile kimebaki ni kutoka na kupiga kura. Tunaelewana kabisa? Wakati huu hatutaki kamwe kura ya Raila hata moja ipotee.
The NASA leaders, however, urged their supporters not to relocate for fear of violence and urged them to stay put and cast their ballots.
Kwanza wakati hii wanajaribu sana kutisha watu wetu, kutisha kutokuwa na fujo nini, ili mtoe mabibi nyumbani, watu wahame na hiyo. Msiwe waoga, msikubali kwenda mahali. Sawa sawa. Ukituma bibi hiyo unaua kura.
Serikali ya Jubilee imeanza vitisho, na nyinyi kama jamii zetu kutoka Ingo, kutoka kwingine kote, msije mwakaogopa mkaanza kukimbia nyumbani, tutapoteza kura.
The NASA principals have maintained that they will implement their adopt a polling station strategy to guard their votes despite reservations from the acting Interior CS Fred Matiang'i, whom they accused of being used by Jubilee to manipulate the IEBC.
Na Ruto Uhuru akisema huko ati yo Raila wachana na Matiang'i, angeana na mimi. Tunamwambia bwana, funga mali yako. Sawa sawa. You cannot be intimidating Kenya. Kenya is bigger than you. Na Wakenya wanakushinda. Juu ya kwamba Raila Odinga anawakilisha watu wengi zaidi kushinda Uhuru Kenyatta.
Either the NASA co-principals castigated the Jubilee administration of failing Kenyans by allowing corruption to thrive in some ministries.
Kenya inacheza kwa Premier League au Super League ya ufisadi.
In the last general election, Odinga got 49% of the total votes cast against Uhuru Kenyatta's 47%. But NASA team is hoping to capture a bigger segment of the over 2 million votes in Nairobi, a county considered as a crucial swing vote. In the final stretch of the NASA campaigns, the rallying call from the NASA leaders has been to their supporters to turn up and vote in large numbers to realize what they call 10 million strong. Jeff Kirui, KTN News.
Let's cross over to the coast now and still matters politics. Mombasa Senator Hassan